Oscar, nimeona baadhi ya mashabiki wa Simba wamegawanyika. Kuna ambao wanasema ni wakati wa kocha Robertinho kusema kuambiwa thank you.
Si nilisema?
Inaweza ikawa ni mihemko au
Hata ukimleta Pep Guardiola kwenye mechi ile ya jana pale angefungwa, labda zingepungua tu goli, zisingeweza kuwa tano, lakini angefungwa. So kumuondoa kocha Robertinho kwa sababu ya matokeo ya jana ni kumuonea bure.
Ndio.
Yaani wakimuondoa wanaweza kumuondoa kwa sababu ndio waliomwajiri, lakini ni kumuonea bure. Simba bado kimtazamo ina matatizo makubwa ya quality players kwenye baadhi ya maeneo kuliko matatizo ya kiufundi. Uteuzi wa timu, nani ataingia kutoka sub na nani ataanza, kuna changamoto chache sana za kimtazamo. So kwangu mimi bado Robertinho kwa maana ya matokeo na aina ya wachezaji waliokuwa nao bado anastahili kuendelea kubakia pale Simba. Ukimwondoa saizi kwa wachezaji wale wale waliokuwepo pale ni kumuonea.
Yes. Hata mimi naungana na Oscar kwenye hili.
Oscar.
Kwa sababu gani, Adela? Robertinho ameshinda game zote kwenye ligi. Yanga amekuja kumtibulia. Yanga si tulishinda game zote. Tunasema unstoppable. Tukaja kupigwa na EF. Kama tungekuwa sisi ambao tunatakiwa kufukuza kocha, tunatakiwa tufukuze sisi. Kwa nini tuje kupigwa na kibonde? Lakini Simba amekuja kutibuliwa na Young African ambayo Yanga hii ni ya moto. Na wao wenyewe wanajua kama Yanga ni ya moto. So kumhukumu kocha kwenye hili hapana. Mwana labda kuna hoja moja uliongea, nimedhani miezi kadhaa iliyopita, wewe ndio ulikuja kuleta wewe Oscar. Unajua Oscar ni kalulete sana.
Kaleta nini?
Ulisema kwamba kocha wa Simba na benchi lake lote, yani vitu vyote ni vya kwake, ndio amekuja navyo. Ni kocha wa Simba au ulizungumzia kocha wa Yanga? Maana ulisema kwamba kocha wa Simba akiadhibiwa kutokana na matokeo ya Simba, Simba watakuwa kwa sahihi kwa sababu benchi lote kila kitu kaja nacho yeye.
Kocha wa Simba.
Kwa haya yote anayoyafanya ni ya kwake yeye mwenyewe, hakupangiwa. Ni wewe ndio uliosema. Kwa ukikarudisha kaka msemo sasa hapa kwa sasa hivi kama ndo mifumo yake hii ya kupigwa 5-5, nayo hii inakuwa sio nzuri.
Shida sasa ni nini? Ulitangulia kuzungumza vizuri sana kwamba ukitazama numbers Robertinho yuko sawa pale Simba. Yes, amefungwa mechi dhidi ya Young Africans na kibongobongo mechi ya Simba na Yanga huwa ni kama kombe. Yaani timu inaweza ikakosa ubingwa mwishoni mwa msimu, lakini kumfunga mtani kukafanya atmosphere ikawa ya burudani kwenye timu husika. Lakini ukiangalia target za Simba, Simba yuko group stage ya Champions League. Simba amefungwa mechi moja tu kwenye ligi, mechi zote ameshinda. Ukisema sasa unamtoa kwa sababu gani? Ikifika point Simba hawezi kupata ubingwa, Simba hawezi kuvuka tena robo finali ya Champions League akaenda nusu. Ikifika mahali Simba hawezi kutoa ubingwa wa FA, wakurugenzi wakikaa chini wakimuondoa kazi, watakuwa wako sawa kwa sababu wameshindwa kufikia target. Target za Simba, moja kati ya target za Simba ni kutoa ubingwa msimu huu, pamoja na kufungwa mechi ya jana. Ukitazama idadi ya mechi alizoshinda, idadi ya mechi ambazo zimesalia, bado Simba iko kwenye right track ya kwenda kutoa ubingwa.
Okay.
Akikosa ubingwa, yani watu wakaona huu uelekeo, hapa hakuna ubingwa, hapa hakuna kombe la FA, hapa hatuwezi kufanya kitu chochote kwenye michuano ya klabu bingwa kwa sababu umeshindwa kutimiza malengo, watu watakuondoa, wamlete mtu mwingine.
Kwa hiyo bado wanayo nafasi.
Sasa hivi bado wana nafasi, bado wana
Bado wana nafasi.
Yaani kweli.
nafasi kubwa Simba.
Okay.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.